Is it true? Yes. Is it true? Yes. Okay, so we have four forms of government well known in the world.
Ni sauti ya Mwalimu Godfrey Mulungu akiwafunza historia wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya ByGrace Elimu Ngong, kwani elimu ndio ufunguo wa maisha.
Now the four countries constitute of what is referred to as United Kingdom.
Kuwekeza katika elimu tangia watoto wanapokuwa wadogo, kuhakikisha kuwa watoto hao wanapata msingi imara wa maisha toka udogoni mpaka utu uzima, utafiti ukionyesha kuwa watu waliosoma wana uwezo mkubwa wa kuishi maisha marefu, kuishi maisha bora na hata kuwa na moyo wa kuwasaidia wasiowajua. Simulizi ya Profesa Rosemary Mbogo na mumewe Daktari Stephen Mbogo ni ishara tosha kuwa safari ya maili 1000 huanza kwa hatua moja. Wawili hawa ni wakurugenzi na waanzilishi wa shule ya upili ya ByGrace Elimu, shule ya kibinafsi ya kutwa na bweni iliyoko kwenye barabara ya Ngong kuelekea Suswa, kilomita 2 kutoka mjini Ngong, kaunti ya Kajiado. Shule ya ByGrace Elimu ilianzishwa wakati waanzilishi Stephen na Rosemary Mbogo walipoanza kushughulikia mahitaji ya watoto waliotelekezwa katika mtaa wa mabanda wa Mathare jijini Nairobi mnamo Februari mwaka 2005.
In 2003, because of seeing the need of education and of providing more schools, because as you know, in 2003, that is when free primary education came, we decided to begin the first school in Mathare North, and Tumaini School, which is there up to now, was started.
Mama mzazi wa taasisi hii nzima ni ByGrace Children's Home, hifadhi ya watoto yatima iliyoanzishwa Februari mwaka 2005 kwa minajili ya kutoa hifadhi kwa idadi iliyokuwa ikiongezeka ya watoto yatima na maskini ambao waliachwa nyuma baada ya wazazi wao kufariki dunia kutokana na virusi vya HIV katika vitongoji duni vya Nairobi na maeneo jirani.
In 2005, we started a children's home. In Mathare North at that time, we had a lot of people who were dying because of HIV and AIDS, and children were being left. And the phenomena of families being raised by children was already rampant in the country. And as we thought of how we could intervene and help the orphans, we asked ourselves, what do we have? We tried to get help and we were not getting an external sponsor. And so we decided to begin taking the children into our house. We were not separating families, so some of the children were older, and so the homeschooling worked very well for us.
Kilichoanza kama hifadhi ya watoto kwa lengo la kutoa mazingira ya upendo kwa watoto yatima, sasa imenawiri na kuwa shule ya msingi na pia sekondari, ili likiwapa furaha Bwana na Bi Mbogo.
We have over 330 children in primary school and kindergarten, and we have over 240 in high school.
The home ilizaa the primary school. Tulipoona hiyo need ya hawa watoto wasome, kwa kuwa tuliona hatuwezi wapeleka watoto wote katika private jinsi tulitaka wetu wawili iwe, maana Mungu alituchallenge ya kwamba kile tunachofanya kwa mtoto mayatima ama mtoto aliye katika dhiki lazima iwe ni kitu ambacho mtoto wetu sisi tungependa naye hawe katika hiyo hali.
Mnamo Mei mwaka 2021, shule ya upili ya ByGrace iliunganishwa na shule ambayo ilikuwa mshirika wake almaarufu Giraffe Education Center GEC, ambayo ilikuwa ikiorodheshwa kwa kufanya bora sana katika eneo bunge la Mavoko, kaunti ya Machakos. Kwa kuwa GEC ilikuwa chini ya usimamizi wa shirika la Elimu Trust, shule hizo mbili ziliunganishwa na kupewa jina Shule ya Upili ya ByGrace Elimu.
We opened up to the community. It was 2009, and so that's about 13 years. Yeah, so, but the high school we started in 2013. So the high school is about 7 years old.
Na hivi sasa tunazidi kujenga, hata wakati wa COVID tumezidi kuongeza madarasa.
It is also referred to as Authoritarian government.
Katika mojawapo ya madarasa ya kidato cha 4,
I want you to have everything stored in your brains, isn't it?
Mwalimu Godfrey Mulongo anaendeleza sahihisho au kipenda revision la somo la historia dakika chache tu kabla ya kengele ya chakula cha mchana kulia.
We have England.
Wanafunzi hao wanaotokea jamii mbalimbali wanatarajiwa kufanya mtihani wa KCSE mapema mwaka 2022.
Normally be done during the what? During the dry season.
Kwa upande mwingine, Mwalimu Ruth Kagera anawapa mafunzo ya somo la kilimo wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Today we know that there are many challenges that schools go through. We see the stress, we see the pressure. So we've sought to keep our numbers at manageable numbers to ensure that our teachers are able to cope up with the challenges of our children, to offer them counseling, as opposed just to taking children who are in distress, where we take a teen mother with her child and we educate as the teen mother is going on with school. We do have a daycare for the little babies.
Which will cultivate.
Profesa Mbogo anabaini kuwa shule ya ByGrace ipo ili kukuza tamaa ya elimu kwa watoto kwa minajili ya kuimarisha ubunifu wao wa kiakili, kisaikolojia, kijamii na hata kiroho. Mtaala unaozingatia umahiri au kipenda CBC pia umekumbatiwa shuleni humu licha ya vilio kutoka kwa baadhi ya wazazi na walezi kuhusu gharama ya mtaala huo.
When CBC was introduced, the fact that it was promising to be focused on the strengths of students, we really embraced it positively. I would say here at ByGrace, we have embraced the concept. Our parents are with us because we are the biggest parent as the children's home. But there are serious financial constraints. I just wish the government would consider schools like ours that are charitable and consider sponsoring children at least with the textbooks.
Jamii ya eneo hili la Kajiado imeikumbatia taasisi hii huku mkazo sasa ukiwa ni kuhakikisha kuwa watoto wasio na uwezo wanapata elimu bora. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.
There is